CCM hivi ilivyokaa kidwanzi dwanzi sasa hizi, mtashangaa siku Makonda anapinduka anakuwa rais, wote nyinyi mtavuka boda mkakae Zambia nyinyi. Wote mtahamia Zambia nyinyi. Kwa sababu Magufuli alikuwa katili, lakini Makonda ni katili. Ndio maana hata mara ya mwisho Magufuli mwenyewe alimtema. Magufuli alimtema ukuu wa mkoa, akaenda kugombea ubunge Kigamboni, akawa wa pili kwenye kura za maoni, lakini bado Magufuli akamtema. Maana yake alikuwa hamtaki. Magufuli kachukua mtu wa 9 katika kura za maoni zao akampa ubunge, bwana atamwacha mtu wa pili. Ni kwamba hata Magufuli alimtema. Sasa mama, huyo mtu kwa heshima nikuulize, Magufuli mwenyewe, kila mwenyewe, yani mwenyewe Magufuli mwenyewe alimwona huyo mtu hafai. Wewe ni kipi ulichokiona kinafaa kwa huyo mtu ambaye mpaka leo sisi tunamdai atuambie aliko Beni Saanane? Unamleta kwenye sura zetu sisi? Kwa kweli tutakuwa wakali, na naomba Wanatanzania mkiwemo wana Tunduma tujipange, kwa sababu dhamira ya CCM haionekani kwamba ni nzuri. Tujipange wote, wananchi, wafanyabiashara, wakulima, mapolisi, sijui nani, wote tuliumizwa na utawala wa Magufuli. Mtu kama Makonda, hawa ni kama wale wasaidizi waliokuwa wa Idi Amin. Idi Amin alikuwa na mtu msaidizi anaitwa Maria Mungu. Maria Mungu aliua watu wengi sana kwa jina la Idi Amin, amebaki kwenye historia mpaka leo. Lakini Idi Amin alivyoondoka na kina Maria Mungu nao waliondoka. Kwa bahati mbaya jiwe ameondoka Magufuli, lakini Maria Mungu wake kina Makonda wamebaki bado wanatamalaki. Hatutakubali, tutakabiliana nao kwa namna yoyote ile. People Bang. Tuko hapa kuwahamasisha maandamano. Wote tutoke tuandamane. Serikali zisizosikia, serikali zenye kiburi, dawa yake ni kuzing'oa kwa nguvu ya umma. Haya mambo yanawezekana, tunaenda kuing'oa serikali hii kwa nguvu ya umma kama itakataa kwenda kwenye utaratibu wa kawaida wa kupokezana serikali au wa kupokezana dola unaotokana na wananchi kupiga kura. Ndugu zangu, tunataka tuwaondoe CCM madarakani kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana. Ndugu zangu, maisha yamekuwa magumu, kila kitu bei juu, vyakula bei juu, mchele bei juu, unga bei juu, nyama bei juu, kila kitu bei juu. Serikali ya CCM haina tena ujasiri wa kuhamasisha lishe bora kwa wananchi wake. Zamani watu wazima mliokuwepo hapa mtakumbuka, redioni unasikia nyimbo inasema kuleni kuku, mayai, mboga, samaki, maziwa. Leo CCM hawezi kuambia wananchi kula kuku na mayai kwa sababu wanajua watu wamepigika. Wamekula mayai yote wao wenyewe na watoto wao, wanakunywa maziwa yote wao wenyewe na watoto wao. Wanajua kwamba watu wamepigika na hawawezi kuwaambia, kuwahamasisha mambo kama hayo. Angalia sukari, ndugu zangu, sukari 5,000. Juzi tu hapa Mkapa anaondoka ilikuwa sukari shilingi 800, 400 sijui. Anaondoka Kikwete sukari shilingi 800, shilingi 1,000. Mpaka Magu juzi anaondoka sukari ilikuwa 3,000 sijui. Leo sukari shilingi 5,000 kwa kilo. Wakati Zambia bei ni chini, sijui shilingi 2,000 kwa kilo. Mimi niko boda ya Zambia hapa, nikisema madam niko huko nichukue hata sukari zangu 2 3 niweke kwenye gari, wale washikaji polisi pale pale Vwawa Mlowo pale kuna kile kituo cha washikaji pale, wale wako pale, mnajua wale washikaji wale, wakinisimamisha pale watanilamba kwa ajili ya kilo 3 za sukari ambazo nimechukua kwa ajili ya kwenda kunywa watoto. Yaani mimi kweli nije Tunduma nibebe sukari kilo 3 kwenda kuuza, naenda kumuuzia nani? Yaani wanaturudisha kwenye yale yale mambo ya kupima samaki kwa rula.
Maisha yamekuwa magumu. Sukari shilingi 5,000. Angalia mafuta, dizeli, petroli, gharama sana. Dizeli, petroli leo inafika shilingi 3,000. Lakini nenda kaangalie bei katika hiyo 3,000, unakuta zaidi ya nusu ni tozo za serikali. Wameweka mpaka mishahara ya watu wa EWURA, mishahara yao ipo kwenye pampu za mafuta ambazo sisi tunalipia pale. Kwa nini wasilipe, serikali isilipe mishahara ya watumishi wake kutokana na kodi kuu wanayokusanya kila siku, kila kitu kwenda kukiwekea tozo? Mafuta yamekuwa bei ghali, mafuta yakiwa bei ghali, matokeo yake vyakula vitakuwa bei ghali kwa sababu kuvisafirisha ni gharama. Matokeo yake nauli zinapanda. Leo hii nauli ya kwenda Dar es Salaam kwa basi utafikiri ya ndege mwaka jana. Isivyokuwa gharama sana, yote wanabeba wananchi. Umeme umekuwa shida kuliko kitu chochote. Walituambia leo tarehe ngapi? 16. Waziri anayehusika alituambia kwamba umeme, tatizo la kukatika umeme mwisho itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa pili. Advertising kitu cha kwanza asubuhi leo naamka tu nimeshindwa kupiga pasi, umeme hauwaki, na leo ni tarehe 16 ndugu zangu. Wamebadilisha tena, wanasema sasa hivi ni mwezi wa 6. Na waambieni ndugu zangu, tatizo la umeme nchi hii haliwezi kutatuka leo wala kesho, kwa sababu ni tatizo la miaka 60. Toka uhuru serikali ya CCM imeshindwa kabisa kuboresha miundombinu ya umeme, na wanazo sababu zao. Hawataki kuboresha TANESCO, hawataki kuboresha shughuli ya usambazaji wa umeme, kwa sababu wakifanya hivyo watakata mlija. Katika sehemu ambazo CCM wanapiga hela ni kwenye mambo ya umeme. Ndio maana unaona kila anayekuja anakuja na plani yake. Alikuja Kikwete akatuambia saizi zama za umeme wa maji zimekwisha, kwa hiyo tunaenda na umeme wa gesi. Ikawa ni uchumi wa gesi, uchumi wa gesi, uchumi wa gesi, uchumi wa gesi. Siku moja nilipanda ndege kwenda Mtwara. Kwenye ndege nafikiri watu weusi tulikuwa wawili, ndege nzima wamejaa wazungu. Nikauliza, jamani, nimekosea nini? Naenda Mtwara au Uingereza? Wakaniambia Mtwara hiyo mzee. Haya ndio mambo ya gesi. Kufika Mtwara, mji una boom. Kila tukaenda kutembelea halmashauri, halmashauri wakatuambia vibali vya kujenga magorofa ya zaidi ya gorofa 10 Mtwara kwa wakati ule vilikuwa vibali 110. Ina maana mji ulikuwa unaenda kufumuka. Mara kudupu kaingia jiwe, anasema hii gesi, tunaenda umeme wa maji, tunaenda kuchimba bwawa kubwa kuliko yote Afrika, lele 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 lele. Hamna lote, uongo tu. Kwa sababu gani? Pale hawezi kuendelea na ule mchongo, kwa sababu ule mchongo watu washakula hela, anaupiga chini, anaenda kuanzisha mchongo wake ili naye apige hela zake. Na hili ndio maana siasa za Afrika zinakuwa ngumu. Siasa za Afrika zinakuwa ngumu kwa sababu viongozi wa Afrika hawaangalii kutaka kuacha historia, kutaka kuacha legacy fulani. Viongozi wa Afrika akishaingia Ikulu, hiyo ni biashara kwake yeye, familia yake, pamoja na jamaa zake na marafiki zake. Na ndio maana wakishaingia kutoka inakuwa ngumu sana, wanang'ang'ana. Sasa sisi tunawaambia tumechoka na maisha magumu katika hili taifa ambalo lina kila kitu, taifa ambalo kila kona kuna madini, toka bara mpaka pwani. Mbozi kuna madini, Chunya kuna madini, Tunduru kuna madini, si Mpepo kwa Songea kuna madini, lakini wananchi tunaishi katika maisha magumu sana, na hili haliwezekani. Inabidi tunyanyuke sasa, tuunganike wote kwa pamoja, twende tukaiondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Wameshindwa kusimamia kila kitu, kila kitu kwa Mtanzania ni mateso. Angalia matibabu, yaani hapa mtu unaomba usiumwe, wakati kuumwa ni ibada na kwa sababu sisi tukiumwa nasema Mungu ndo anakukumbusha kwamba wewe ni binadamu, ndio maana unaumwa. Lakini ametuletea utashi kwamba tuna mahospitali, tuna madaktari, tuna madawa na kadhalika.
Lakini hivyo vitu kuvipata Tanzania ni shida, matibabu magumu, na bado ukilazwa ukifa, serikali ya CCM inashikilia maiti yako mpaka familia yako ilete shilingi 70,000 wanazokudai kwa ajili ya aspirini na Panadol ulizotumia, eti wanashikilia maiti ya Mtanzania kwa sababu anadaiwa shilingi 70,000. Alafu nyinyi mnawachekea CCM. Tunaambia na njooni tuandamane, mnasema oh, maandamano ya Chadema. Ah, sio maandamano ya Chadema. Mimi nimekwenda Dar es Salaam kuandamana, wewe utashindwa kuja Mbeya? Mimi nimekwenda Dar es Salaam kuandamana, nimetembea kilomita 30 na cheni zangu shingoni, hakuna kibaka aliyenisogelea. Ni maandamano ya amani. Njooni tuandamane ndugu zangu, ili sauti ya Watanzania isikike, ili CCM wajue kwamba hii ngoma sio ya Chadema, hii ngoma ni ya Watanzania wote. Ndugu zangu, kwenye afya, angalia walivyovuruga bima ya watoto, toto afya. Hakuna bima ilikuwa inaokoa maisha ya watoto wetu kama toto afya. 54,000. Ilikuwa kwamba hata kama mtoto ametoka vijijini anaumwa, anapelekwa hospitali, hata kama familia haina uwezo, kwa sababu hela ni nafuu, ilikuwa ni kwamba madaktari na manesi hata watano wanachangishana 10,000 10,000, tayari imepatikana 50,000, wanamkatia mtoto bima, mtoto anatibiwa, anarudi kijijini kwenye kukua na malezi na elimu, ili pamoja siku moja na yeye aje awe mchango kwenye hili taifa. Lakini hiyo fursa imeondolewa na serikali ya CCM chini ya Wizara ya Afya. Wameondoa toto afya. Sasa hivi vifo vya watoto wachanga vimeongezeka mara 5 zaidi, na wao hawajali wala hamna wanaloangalia. Wao wanachoangalia ni kuokoa tu lile shirika la bima la taifa ya bima ya afya, ambayo kimsingi wanaokoa kitu ambacho wenyewe ndio wamekizamisha kwa kufanya ufisadi kwenye lile shirika, kwenye ule mfuko wa afya. Tuunganike ndugu zangu, walimu, madaktari, manesi, mapolisi, wanajeshi. Na nafurahi sana juzi wakati tunaandamana, tulikuwa tunaandamana na polisi, nao wanatembea, tunatembea nao, ni binadamu na ni mahandsome bwana, wanatabasamu, tunapiga story. Unamuuliza vipi wewe polisi, ukivaa uniform sukari inashuka bei? Wanacheka, sema hapana, tuko pamoja. Na hii tuko pamoja, hii siku tutakuwa kama Misri, kwa sababu Misri Mubarak alianguka baada ya polisi na jeshi kukataa kuendelea kumsupport. Nenda sijui Gabon, ambako familia moja ilitawala kwa zaidi ya takriban miaka 60, familia moja inatawala nchi. Ilifika wakati wananchi walikataa, wakasema enough is enough, wakapiga kura. Walipotangaziwa tofauti wakatoka barabarani, jeshi likatoka likasema hapana, enough is enough, sisi tuko upande wa wananchi. Na jeshi likisema hivyo tu wameisha. Unafikiri wanajeuri? Jeuri yao ni jeshi. Lakini hapa nakwambia, tokeni. Mtu 10,000 zikitoka barabarani, jeshi haliwezi kuua watu 10,000. Haliui watu 10,000. Ndio pale unasikia, unaona kwenye TV anatokea kamanda na nguo za jeshi anasema jeshi liko upande wa wananchi. Ukishasikia tu kwamba sisi tuko na wananchi, imeisha hiyo. Kwa msikate tamaa, kazeni. Wameanza kuandamana na sisi tuko nao, kinaeleweka hivi karibuni, kwa sababu nao wamechoka ndugu zangu. Hata wao wamechoka, kwa sababu wewe OCD wa hapa Tunduma, OCD ni wewe, mjomba wako kijijini sio OCD, shemeji yako uliooa kwao sio OCD, mtoto wako sio OCD. Wakati wa ada ukifika vile vile, alafu sasa unashiriki kuangusha mpaka mifumo ya uchumi, kwa sababu nchi inapovurugika mfumo hela imeingia kwenye familia. Sasa hawa trilioni 10 ndani ya mwaka mmoja wamekopa. Ndio maana tunasema tuunganike ili tukomae na hawa watu. Kama ripoti za CAG haziwapi hasira wa Tanzania, ripoti za CAG zote nchi hii ni wizi mtupu. Halmashauri zote Ni wizi mtupu, kama walivyosema hapa halmashauri yenu Mbeya ndio hivyo hivyo. Mbeya mpaka rais alilia akasema Mbeya kuna watu wametengeneza mfumo wa kuiba hela za halmashauri, wameiba milioni 450, wakamatwe. Wakakamatwa pale jamaa 40, sijui kesi yao inaenda vipi. Lakini mimi najiuliza, wale wananchi wa milioni 40, vipi hawa watu wanaotajwa na CAG kila siku ambao wametia hasara ya mabilioni na mabilioni na mabilioni ya hela, lakini hauoni mtu yoyote amekamatwa au kuwajibishwa kwa namna yoyote kwa hili? Ndugu zangu, people, CAG zinaonyesha kila kona ya nchi hii kuna ni wizi. Angalia Wizara ya Uchukuzi na Ununuzi wa Ndege, wanaandika wanaoda ndege dola milioni 37. Wakati wa kutaka kupeleka invoice, wakati wa kutaka kulipa, wanaleta invoice ya dola milioni 80. Mpaka rais anashtuka kwamba hii imekuwaje? Lakini kushtuka ni kawaida yao. Mnamwona Majaliwa, mimi Majaliwa ndo ananichekesha sana. Yaani ukimkuta Kaliwa, huu mlango huu kweli mlango, hii hela ya serikali anatingisha. Akiondoka kwa hili bati kweli geti. Majaliwa wewe ni waziri mkuu, umekuwa foreman wa ujenzi. Umekuwa foreman wa ujenzi. Hamna mtu huko chini. Ukiona rais analalamika, ukiona waziri mkuu analalamika, ukiona mawaziri wanalalamika, maana yake hiyo serikali imechoka na imeshindwa na haina majibu. Mwananchi, chukua hatua, njoo tuandamane Mbeya kesho kutwa ili wapate ujumbe kwamba tumekasirika sana. Ndugu zangu, hawa jamaa kwa mujibu wa CAG wanafanya wizi mpaka Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Mambo ya Ndani ndiko kuna polisi. Polisi iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini angalia ripoti ya CAG. Wenye polisi wanajua, si wako hapa. Wanapigwa kila kitu. Walipigwa kwanza hela ya CCTV. Wakasema inaitwa, oh, tunataka nchi nzima iwe na CCTV kwa ajili ya kulinda usalama. Fedha ikatoka wakati tuko bungeni, CCTV mpaka leo hazionekani. Wanapigwa mpaka hela ya uniform. Wewe angalia, ita polisi watatu hapa, waambie wapange hapa, angalia uniform zao. Hii unakuta kaki imeiva kidogo, hii kama ilitaka kwenda brown hivi, alafu nyingine kama ina kijani kwa mbali inakataa. Kinachofanana ni vifungo, kwa sababu vile vifungo ni vya chuma. Vile vifungo nafikiri wanapewa wanavyoapishwa, anaambiwa linda bunduki na kifungo, lakini sasa hivi wanalinda vifungo kuliko bunduki hawa jamaa, kwa sababu uniform wanashona wenyewe. Ukitaka kusubiri uniform za serikali polisi, utatembea mbele za watu, na hii haiwezekani. Ndio maana tunawaambia polisi, tuwe pamoja, tuwe wamoja, tuiondoe serikali ya CCM madarakani, kwa sababu nao wamepigika vile vile. Ndugu zangu, people, tunataka kuondoa serikali ya CCM madarakani kwa sababu wanapenda sana anasa. CCM wanapenda sana anasa. Serikali kubwa, wizara nyingi, mawaziri wengi. Hii nchi ni ndogo, ina watu milioni 60, lakini mawaziri peke yake karibu 60. Hapo hata makatibu wakuu ambao wana hadhi hiyo hiyo, kwa maana ya magari wanaotembelea maviete, kwa maana nini wanachotembea nao wako 60, 120. Hata sijui wakuu wa mikoa nao wana hadhi za uwaziri. Marekani, nchi yenye watu takriban milioni 350, mawaziri wako 15 tu, na hiyo ni kikatiba. Yaani wewe utoki huko kwenu umelala na mkeo au mmeo, unakuja tu kwa sababu wewe ni rais, unatengeneza, unachagua tu baraza mara kubwa mara dogo. Marekani ni kikatiba, huruhusiwi kuchagua mawaziri wanaozidi 15 kwa sababu hizi hela sio za babako, hizi hela ni za umma, wanalipwa mshahara kwa fedha za umma, lazima umma usimamie. Sasa sisi, angalia, nchi ndogo ina ziki mawaziri takriban 60, wote wana mavieti, wote wana magari ya kifahari, wakati wananchi huku chini wana njaa. Kama Marekani, nchi yenye watu milioni 350, ina baraza la mawaziri 15 tu.
Tutakuwa tuwe na mawaziri wanne au watano na nchi ingeenda. Ndugu zangu, kwanza kimsingi katika uendeshaji nchi, kwa nchi yetu ilivyo, mawaziri hawahitajiki. Hatuhitaji mawaziri. Mawaziri wako pale kisiasa tu. Wanaofanya kazi ni makatibu wakuu wa wizara. Wale ndio wanashika fedha, wale ndio wanaendesha wizara. Hao mawaziri wanawekwa tu pale kwa ajili ya siasa siasa tu. Na mimi nasema Chadema tukichukua nchi, huu mfumo lazima ufumuliwe, na ndio maana tunataka katiba mpya. Ndugu zangu, serikali kubwa, nchi ina njaa, mabilioni wanatumia kwenye ma V8. Sisi tukichukua nchi, Chadema kwa niaba ya umma, hakuna mawaziri kutumia ma V8. Kila waziri mpige pick up, double cabin. Hey, waziri wa ujenzi pick up, waziri sijui wa kilimo pick up. Sasa we Bashe, tunakupa V8 la milioni 500, utaendaje huko mashambani mlo kukagua kahawa na hiyo gari? Mpige pick up, aweke na mbolea huko nyuma, sijui ya nini wanaita ya ruzuku ya mfano, aweke mifuko miwili ya mbolea, aweke chepeo, aweke speto, aweke nini, aweke mundu. Ndio tunataka namna hiyo. Wewe waziri wa ujenzi, barabara zenyewe hatuna, unampa V8 la milioni 500 la nini? Mpige pick up, aweke na mifuko ya simenti huko nyuma, pengine atasaidia kuziba mashimo atakayoyakuta huko barabarani. Ndugu zangu, people, kiongozi yeyote anayetaka V8, anayetaka gari la kifahari akopeshwe. Hatukatazi watu kutumia magari, akopeshwe, na inawezekana. Mbona sisi wabunge, mimi Mwakajoka, tulivyoenda bungeni tulikopeshwa, ndani ya miaka 5 unakuwa umeshalipa. Sasa kama mimi mbunge naweza nikakopeshwa gari nikalipa ndani ya miaka 5, unashindwaje kumkopesha gari ofisa wa serikali kama katibu mkuu ambaye yuko serikalini hata miaka 15 20? Anayo nafasi nzuri zaidi ya kulipa hiyo gari kuliko mbunge. Kama mbunge alilipa, na wao walipe. Hakuna kuna nia hapa kuchezea chezea hela za serikali, V8 sijui, alafu anakuja hapa waziri kuangalia watu mna tatizo, mna njaa, labda mmepigwa tatizo fulani. Waziri anakuja na V8, anakuja ndani anaongea na watu, V8 liko hapo nje linaunguruma, halizimwi, eti nini? Joto lisiingie ndani, atakapokuja akute kuna baridi. Gari ya babako hiyo wewe. People, mabilioni yanaonunua haya magari yaende kuboresha miundombinu ya wananchi kwenye mazahanati afya, kwenye elimu, kwa sababu sio tu wanakaa wakijenga kituo ambacho kimsingi unakuta kuna nguvu za wananchi. Wanajenga kituo kikishapigwa plasta na rangi, wanakuja wanapiga picha, serikali mama anaopiga mwingi, serikali ya CCM ni sikivu, tumejenga kituo kudateki. Madaktari wako wapi? Nesi yuko wapi? Unajenga kituo afu unamweka nesi mmoja. Mtu anakuja pale, pigwa bodaboda ngoma mguu na ning'inia, unampeleka nani pale, anamkuta nesi tu. Nesi mwenyewe anaanza hajui hata afanyaje. Alafu nyinyi mnawachekea serikali ya CCM. Sisi tuko serious, tunataka kuwaondoa CCM madarakani kwa sababu hawana sensitivity, yani hawana hisia na wananchi, wako detached, hawaelewi matatizo ya wananchi. Wamefikia hatua kama yule mfalme wa Ufaransa aliyepinduliwa, mfalme ambaye mke wake kutoka ikulu alifungua dirisha akakuta watu wanaandamana, akauliza, mbona watu wanaandamana wanalalamika, kuna nini? Akaambiwa kwamba wana hasira, wana njaa, hawana mikate, mikate imepanda bei. Anasema si wale keki wakati keki ni gharama zaidi kuliko mikate. Maana yake nini? Yule alikuwa ametengana na hisia za watu, hajui machungu ya watu yako vipi. Ndugu zangu, CCM ni wepesi sana. CCM hawana udikteta kama Gaddafi. CCM hawana udikteta kama Mubarak. CCM hawana udikteta kama sijui Yahya Jammeh. Lakini hao wote ndio wataja wameng'olewa, wakati walijenga mpaka masanamu yao katika nchi zao kwa kila kona, as if wangeishi milele, lakini leo hawapo katika hayo madaraka, na CCM wasipotusikiliza ndicho kitakachokwenda kuwakuta. Ndugu zangu, wanaleta ujinga kabisa. Wananunua mavieti kwa hela za serikali, alafu matokeo yake Wanampa mavieti, anaenda kuzunguka nayo kuleta ujinga ujinga tu. Matokeo yake huko si Mtwara huko wapi huko, magari kama 10 na ngapi sijui ya serikali, mavieti yakagongana yakapata ajali. Nani anaenda kuyatengeneza yale magari? Kwa gharama gani? Unafikiri wanatengeneza? Watayachukua, watayapeleka kwenye gereji ya serikali Temesa, watayaacha kule kama miezi miwili mitatu, watarudi wataenda kuuziana milioni 6 6. Kesho unalikuta jioni barabarani mtu anakula kipupwe, amenunua gari ya milioni 500 lililosababishwa hasara na Makonda na CCM, wataenda kuuziana kwa milioni 5, milioni 6, wakisema kwamba lilikuwa haliwezekani tena. Peoples CCM madarakani kwa sababu wameshindwa kila kitu. Hakuna CCM ambacho wameweza kusimamia. Angalia kilimo kimewashinda toka uhuru, wanaendesha kilimo kwa kauli mbiu. Watu wazima mnakumbuka enzi hizo tuko wadogo, walianza na kauli kama siasa ni kilimo, wakaja kilimo ni uti wa mgongo, wakaja Kikwete na wakaja tena kilimo cha kufa na kupona, ili watu wakunjike migongo wakati wanaumizwa. Wakaja tena Kikwete naye akaja na kilimo kwanza. Tukawaambia mko kilimo kwanza, miaka 50 ya uhuru, mtafika kilimo 2, kilimo 3, kilimo 6, kilimo 7 mpaka kilimo 10. Hali ya mkulima wa Tanzania itaendelea kubaki chini vile vile. Ndugu zangu, wakulima hawana pembejeo, ni shida. Masoko ya mazao kama kahawa, chai, pamba, sijui korosho, yote ni ovyo, hakuna masoko, wakulima wanalia. Lakini kwa mazao ambayo yana masoko kama vile mahindi, mchele, mkulima wa Momba, mkulima wa Tunduma, kama ndugu yangu Isa mwenyekiti, akilima mahindi yake anataka kupeleka Zambia, serikali imekuja, hamna kuuza mahindi mpaka ipite miezi 6. Kudade, kulikuwepo wakati mimi naweka mbolea, ulikuwepo wakati mimi napalilia, ulikuwepo wakati hawakuwepo katika hatua yoyote ya kilimo. Lakini mkulima una gunia zako 50, 100, unataka kwenda kuuza upande wa pili, kanakuja kajamaa kanaitwa si afisa kilimo si afisa nini, anakwambia hairuhusiwi. Hairuhusiwi na baba, hairuhusiwi na nani? Wakati mimi na mke wangu na watoto wangu tunalima, we hukuwepo. Leo nataka nikauze na mimi ninunue bati, nataka nikauze na mimi niweke tiles kwenye nyumba yangu nikae vizuri kama wewe. Unaniambia kwamba siruhusiwi kufanya kitu ninachotaka. Hii ni nchi ya soko huria. Chini ya Chadema mkulima atakuwa na uhuru wa kwenda kuuza mazao yake anapotaka. Hata kama utapata soko Philippines, we nenda kauze, lete hizo hela hapa zijenge nchi, na sio mambo ya kuviziana viziana. Vitu kama AMCOS. AMCOS imekuwa ni kero kwa wakulima wote. Sijui stakabadhi ghalani, utapeli kwa wakulima wote. Na wakulima wenyewe hawataki hivi vitu. Wakulima wanataka kuwa huru na shughuli zao za kilimo kama ambavyo watu wanaofanya shughuli zingine walivyokuwa huru katika kusimamia mambo yao. Tunaondoa CCM kwa sababu wameshindwa kusimamia kila kitu. Angalia kwenye biashara. Hapa tuko kwenye kitovu cha biashara. CCM wameshindwa kusimamia hata foleni ya malori imewashinda. Alafu nyinyi mnataka waendelee kushikilia hii nchi. Sekta binafsi CCM hawaielewi kabisa. Wanataka kudanganya watu, serikali itaajiri, serikali itaajiri, serikali itaajiri. Serikali hii ya Tanzania toka uhuru haijawahi kuajiri watu zaidi ya watu 300,000, 400,000, 500,000 wakizidi. Haijawahi. Yaani hapo unakuta polisi sijui 120,000, walimu sijui 260,000, hawavuki 600,000. Na hii nchi ina watu milioni 60. Nchi yoyote makini duniani ambayo uchumi wake umekuwa, watu wake wana ajira, ni ile iliyosimamia na kustawisha sekta binafsi, wafanyabiashara. Na hii ndio sera ya Chadema. Tunataka tuweke mazingira bora kwa wafanyabiashara wa nchi hii, ili kesho, leo nakuja hapa nakuta huyu Lazarus Super Rice, namkuta hapa anauza mchele wake leo.
Labda ana kijana mmoja au wawili wanamsaidia. Nataka nikija hapa baada ya miaka 5, Lazarus Super Rice nikute inaitwa Lazarus Super Rice Company Limited, bonge la godauni, badala ya kuajiri watu wawili ameajiri vijana 50 mpaka 100. Hivyo ndivyo ajira zinavyotengenezwa na serikali zilizokuwa makini, ndugu zangu. Ndugu yangu huyu mwenye sijui guest house, badala ya guest house ya vyumba 10 nikija nimkute ana hoteli ya vyumba 50, badala ya kuajiri watu 8 nikute ameajiri watu 40 kama nilivyofanya mimi pale Mbeya. Alafu mnaita mchezo nyinyi mnamuita Sugu Muhuni kudadeki. Tachangia ajira sisi. Naita vitu vya ajabu. Tunduma peoples. Kwa hiyo serikali ya Chadema itatoa kipaumbele kwa sekta binafsi, itawaneemesha wafanyabiashara. Sisi sio wale tunaosema kwamba eti matajiri wanaoishi kama malaika waishi kama mashetani. Sisi tunataka kila anayeishi kama shetani aje juu aishi kama malaika, kwa kuboresha sekta binafsi, sio kwa kuumiza watu. Mimi nikimwona tajiri nataka nijue amefanyaje, lakini hawa wenzetu wakimwona tajiri zaidi zaidi watajipendekeza ili awe anatoa michango kwa CCM. Akikataa tu shida, ndugu zangu. Kwa sisi tutaboresha sekta binafsi kwa kushughulika na vitu serious, kuondoa kodi na tozo utitiri ambavyo havina sababu. Zamani nilipokuwa mbunge tu, sio mfanyabiashara serious. Wafanyabiashara ndugu zangu Mbeya pale nilikuwa nawapokea sana Dodoma, na wengine wa Tunduma nilikuwa nawapokea Dodoma, nawapeleka kwa waziri wa fedha, unawatafutia appointment, lakini walikuwa yale malalamiko wakiyatoa, kuna time unaona mbona kama fix kweli haya yote yanafanyika. Sasa hivi nimekuwa mfanyabiashara ndio naona wewe, mimi kwenye biashara yangu tuna kodi ngapi? Na VAT, na SDL, na PAYE, na provision, na withholding tax, na sijui nini. Hapo bado tozo, sijui kuna NEMC, kuna WCF, sijui kuna OSHA. Hapo bado michango ya mwenge haijaja na watu wa CCM DC na watu wake hawajakuletea michango ya mwenge. Sisi tunasema tutaboresha mazingira ya sekta binafsi, hatutakata kodi mpaka tutakata kodi kwenye faida, sio kodi kwenye mauzo. Wewe unakuja mwezi mwaka huu umeuza ngapi? Milioni 1. Haya, 30% 300,000. Ah, tulia kwanza. Mwaka huu umeuza shilingi ngapi? Milioni 1. Gharama zako shilingi ngapi? 600,000. Mishahara shilingi ngapi? 100,000. Sijui nini shilingi ngapi? Hii imebaki shilingi ngapi? 250,000. Ndio uchukue 30% hapo. Sasa wewe unachukua 30% kwenye mauzo, huo ni wizi kama wizi mwingine. Ni sawa sana kumsubiri mfanyabiashara kwenye uchochoro ukampiga kabari ya mbao ukachukua hela zake, na si vinginevyo. Ndugu zangu, tunasema biashara VAT, kama VAT ya mambo kama VAT, VAT haitakiwi iwe 20% sijui 18. Shusha VAT iwe chini ya 10%, uone watu wengi watakavyolipa kwa hiari, kwa sababu wewe unataka mimi nilipe 18%, ina maana wewe unabaki na faida yote, unabaki nayo wewe. Lazima nitapiga piga chenga tu, nitatafuta namna ya kufanya ili na mimi niendeshe kagari kazuri kanakoendana na biashara yangu mjini. Lakini sasa wao wanakata kodi kwenye mauzo. Umeuza shilingi ngapi? Laki, lete 30,000. Haitakiwi hivyo. Serikali ya Chadema haitafanya hivyo. Misamaha ya kodi kwa biashara mpya, hili halina mjadala. Juzi mwaka jana nilisikia waziri anasema Mwigulu, kuanzia mwaka mmoja mpaka miwili tutaangalia tuondoe tuweke msamaha wa kodi. Usizungumze tu kisiasa kwenye majukwaa, peleka sheria bungeni ibadilishwe, iseme wazi kwamba biashara mpya ya level fulani ikianzishwa mtu hatalipa kodi ndani ya miaka miwili, kwa sababu lazima tuzipe nafasi biashara zikue. Biashara ikikua utakata kodi zako zingine huko mbele. Biashara ikikua ataajiri watu wengi, utaondoa mzigo kwa serikali huko barabarani, utapunguza vibaka huko barabarani. Huu ndio mtazamo wa serikali ya Chadema, ndugu zangu. Sasa haya yote Tunayoyasema haya yote mazuri tunayosema tunaenda kuyafanya, suluhisho lake ni katiba mpya, katiba ambayo CCM hawaitaki. CCM hawataki katiba, CCM hawataki hata tume huru ya uchaguzi, kwa sababu wanajua mabadiliko yoyote yatakayofanyika kwenye katiba ambayo wananchi wanayataka yatokane na rasimu ya Warioba, wanajua hawatoboi kesho. Wanajua kwamba wakiwa na tume huru ya uchaguzi ambayo inaruhusu mtu kwenda kupinga matokeo ya urais mahakamani, hawatoboi. Wewe kama umeshinda kihalali, kwa nini hutaki kunipa uhuru wa kwenda kuchallenge ushindi wako mahakamani? Kama umeshinda, si utaprove kwamba umeshinda ndio mshindi? Lakini wanasema mahakamani kwa rais hapana. Uwezi wakubwa wa uchaguzi, na wasipokubali kutolewa kwa njia halali za kidemokrasia, na hapa kwa jina la mamangu Desideria aliyelala kaburini pale Isyesye kwa sababu ya udikteta wa nchi, umma utaenda kuing'oa serikali ya CCM madarakani, na hawana miaka miwili mbele. Hawa watu sisi wametuua, wametufunga, lakini tumejishusha tukakubali kwenda kukaa nao mezani kwa faida ya nchi hii, tufanye maridhiano. Sasa kwenye maridhiano, kila wanaona tunayoyataka yana maslahi kwa wananchi, wameamua kuweka mpira kwa pani, wamesepa, wametukimbia mezani, watakutana na sisi barabarani kwa maelfu yetu. Tutaandamana bila kuchoka, tutaandamana pekupeku, tutaandamana na raba, tutaandamana na magoti, tutatembea, tukishindwa kutembea tutatambaa, tutatambaa, tukishindwa kutambaa tutajiburuza hata kwa vifua, lakini CCM lazima ifike mwisho. CCM lazima iondoke madarakani. Ndugu zangu, tutaunganisha wakulima, tutaunganisha wafanyakazi, tutaunganisha walimu, tutaunganisha mapolisi, tutaunganisha wanajeshi. Kila mtu ambaye ana uchungu na nchi tutaungana naye kuhakikisha kwamba tunaondoa kiburi cha CCM madarakani, kwa sababu wamechoka kusikia na sikio la kufa alisikii dawa. Ningeweza kuongea na nyinyi mpaka asubuhi, mambo ni mengi. Unajua, kuelezea uovu wa CCM wa miaka 60 unahitaji angalau miezi 6 kusimama jukwani unaongea mfululizo, lakini habari ndio hiyo. Leo tumekuja hapa kwa swala moja tu la maandamano. Nawakaribisha Mbeya mjini, mtanikuta pale mbele kabisa kuwaongoza pamoja na viongozi wengine. Karibuni sana, nawapenda sana na Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.